Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kutoa tafsiri juu ya ndoto ya mtu anayekupa dola. Ukiota kwenye ndoto mtu anakupa dola, ina maana gani kibiblia? Unapoota mtu anakupa dola kimaandiko, ina maana ni mtu anakupa pesa. Kama mtu anakupa pesa, ina maana ni taarifa njema, unapokea msaada ambao utatengeneza furaha lakini na amani. Lakini pia ni ishara ya baraka kutoka kwa Mungu, ni ishara ya kufanikiwa kimaisha, ni ishara ya kuonesha kwamba utapata support. Ni ishara kibiblia ambayo inaonyesha kwamba Mungu anaenda kufungua milango, anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia, anaenda kuwaleta watu kwenye maisha yako ambao watakuwa tayari kusupport kiuchumi, kibiashara, kimaisha, kimafanikio. Lakini pia kimaandiko inaonyesha kwamba unapanda viwango, yani kutoka kwenye level ya watu wa chini kupanda kuingia kwenye level ya watu ambao sasa wanazidi kufanikiwa zaidi. Lakini sasa ukiota mtu anakupa pesa mbovu au pesa iliyochanika, ina maana gani? Hapo ina maana kwamba kuna mtu anaenda kudanganya au kukutapeli au kukuibia au biashara yako inaenda kupata changamoto ya, ina maana kuna roho ya chuma ulete inaletwa, kwa sababu kama mtu akikupa hela feki, ina maana anataka kukutapeli, anataka kuchukua mali yako halali akupe kitu ambacho si halali. Ina maana hapo kuna hali ya kuibiwa pesa kimeujiza, amini kimazingaombwe. Lakini pia hapo inamaanisha kwamba unaenda kuporomoka kibiashara, kwa sababu mtu akishakupa hela feki ni nini kitaendelea? Ina maana utakuta ni rahisi sana kube charged kama mtu ambaye umeingia matatizo, umeingia rosi, umeingia kupoteza. Hiyo itatengeneza hali ya kushuka kiuchumi, kuharibika, lakini pia kukosa mwelekeo kwenye masuala ya mafanikio. Sasa kihalisia, in general, unapoota mtu anakupa pesa ni kitu kizuri, lakini inategemea ni mtu aina gani. Unaweza wote ni mtu mbaya anakupa pesa. Ukiota hivyo, jua ni mtu ambaye anataka achukue kitu kutoka kwako, anataka aibe. Unakuta ananunua hatima yako, ananunua kitu maisha yako, anaweza anunue, yani exchange kwa pesa ambayo ina ya kimazingaombwe, ila achukue kitu chako. Kwa sababu lazima uangalie, je, ni mtu gani ananipa pesa, yukoje, ana hali gani kwenye ndoto, ni mtu ambaye hafai, haeleweki, ni adui au ni mtu gani? Hicho kitu pia lazima scenario ya picha ya ndoto uwe unaielewa vizuri. Lakini pia sasa, baada ya kuota hizo ndoto, ni mambo gani ufanye? Unachotakiwa ni kuanza kuomba. Unapoamka mshukuru Mungu kwanza kwa ndoto, kwamba asante Mungu, asante kwa ajili ya ndoto, asante, naamini kwamba milango yangu inaenda kufunguka ya kiuchumi, ya kibiashara, ya kimafanikio. Hata kama itafikia hatua kwamba unajiona hali sio nzuri, lakini unapoota hiyo ndoto jua Mungu anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Unachotakiwa kama ni biashara, endelea kufanya, kama ni kazi, endelea kukaza, chochote unachokifanya endelea kupambana, lakini ukimwomba Mungu na kumshukuru Mungu na atakufungulia milango. Lakini kama umeota ile ndoto ambayo pesa imechanika au pesa mbovu, mtu anakudanganya, anakutapeli, omba Mungu ukanseli kila roho hizo za giza. Mwambie Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kanseli kila utapeli, na kanseli kila hasara, na kanseli kila uwizi, na kanseli kila chuma ulete, na kanseli kwa damu ya Yesu Kristo. Natangua kila ishara na alama za kuchukua hatima yangu, kuchukua uchumi wangu, kuchukua nyota yangu, kuchukua biashara yangu, kuchukua mafanikio yangu, na haribu kila mipango kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, na kushauri soma hivi vifungu vya Biblia. Soma Zaburi 121, soma Zaburi ya 27 mstari wa 9, soma Zaburi ya 37 mstari wa 40, soma Zaburi ya 60 mstari wa 11, soma Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7, soma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, soma Mathayo sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4, soma Mathayo sura ya 11 mstari wa 25, soma Wakorinto wa pili 9 hadi 8, soma mwisho Mithali 3:27. Mungu Mwenyezi akulinde, akubariki, akufungulie milango na kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.